E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, leo nina ramani ya vyumba vitatu katika kipindi chetu cha elimu na ujenzi, lakini pia nitoe ufafanuzi kwamba hivi vipindi ukitaka kuvipata kwa wingi, nenda kwenye TikTok yangu ambayo ni Mr House Decoration. Huko tunaposti vipindi vyetu tu hivi. Kwa hiyo kama unatizama kwenye YouTube ama unatizama kwenye Instagram, huku tuwaga tunaposti tu vitu vichache, lakini elimu na ujenzi sana sana ipo kwenye mtandao wetu wa TikTok au kwenye akaunti yetu ya TikTok. Kwa hiyo ukienda huko utakutana na video nyingi sana tofauti na unavyokutana nazo kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu kwenye YouTube channel yetu huwa tunaposti matukio yetu ya ujenzi, lakini elimu na ujenzi kwa maana uchambuzi wa ramani pamoja na BOQ yake sana sana tunakuwa tunaposti kwenye TikTok. Sasa leo nina ramani ya vyumba vitatu, na hii ramani jamani, naweza kusema ni ramani ambayo imependwa sana, lakini ukitizama kwenye YouTube channel yangu hapo chini, hii ramani nimejenga Msumi, nyumba ya Msumi ambayo kwa sasa hivi nadhani ipo kwenye renta. Ni ramani yake ndio hii hapa, kwa maana ya ile nyumba ndio hii hapa. Ni nyumba fulani ambayo ni very affordable kwenye kuijenga, ni nyumba ambayo ina mikato mizuri, lakini pia ni nyumba ambayo ndani naweza kusema ina kila kitu, kwa maana ina vyumba vitatu vya kulala, lakini ina sitting room, ina dining, ina kitchen, ina store na ina public toilet. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo ipo complete. Sasa mimi nimeifanyia BOQ hii nyumba kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye hatua ya finishing. Kwa hiyo nitatoa bajeti yote hapa leo ili uweze kunielewa, ili upate picha kwamba ukitaka kujenga nyumba hii unatakiwa kuwa na shilingi ngapi ili uweze kufanikisha mjengo huu hapa. Lakini moja kwa moja kwanza nianze kuichambua hii floor plan yetu ambayo ni hii hapa. Hii ni floor plan ya nyumba hii ambayo unaiona, kwa maana hii ndio mikato yake ya ndani. Kwa wadau ambao wangetamani kujua mikato ya hii nyumba ipo vipi, basi mikato yake hii hapa. Lakini ukitaka kujua zaidi unaweza ukaenda kwenye ile video ya Msumi ukapata picha halisi ikiwa ishajengwa. Lakini kimsingi ni kwamba hii nyumba ina ukubwa wa mita 13 upana, urefu ina mita 12. Kwa hiyo unaona ni nyumba fulani ambayo ilivyokuwa ni small house, lakini inaeleweka, yani ni nyumba ambayo ndogo, ila ni nyumba fulani kali sana. Na hii nyumba hii ni sehemu ya baraza, hapa ni sehemu mbele, hii ni varanda ya mbele, alafu hapa kuna sitting room, na sitting room yetu ina mita 5 kamili kwa mita 6 kamili. Kwa hiyo kama una tepu nyumbani kwako, chukua tepu, vuta urefu wa mita 6 kwa mita 5, ndio itakuwa ukubwa wa sitting room yetu. Lakini tukija kwenye swala zima la dining, hii ni dining, ni sehemu ambayo tunapata chakula, umeona bwana. Na hapa pia kuna open door ambayo inaenda moja kwa moja koridoni, lakini hapa dining kuna mlango huu hapa ambao pia unakupeleka moja kwa moja kwenye kitchen kwa maana ya jiko. Lakini before ya kufika kwenye jiko letu hapa kwa pembeni kuna store. Kwa hiyo kuna dining, alafu hapa kuna njia, alafu kwa hapa kuna mlango wa kuelekea store, alafu hapa kuna jiko. Na ukitoka huku moja kwa moja unakuja kwenye huku varanda ya uwani. Hii ni back varanda, varanda ya uwani ambayo ni hii hapa, baraza ya nyuma kwa Kiswahili. Umeona bwana eh? Lakini ukija huku nako moja kwa moja hapa kuna chumba single ambacho chumba chetu hiki kina mita 3.9 kwa mita 3.3. Kwa hiyo ni zaidi ya futi 10 na umeona bwana eh? Lakini kwa hapa na kwenyewe nako kuna public toilet ambayo public toilet yetu ina mita 1.4. Hii ni public toilet, na ukija huku moja kwa moja kuna vyumba viwili ambavyo vyote vina choo ndani. Huku kulia kuna chumba ambacho kina choo ndani ambacho ni hiki hapa, na chumba chetu hiki kina mita 3.6 kwa mita 3.6. Kwa hiyo ni chumba fulani kikubwa, na hizi mita 3.6 kwa mita 3.6 ni kwamba ni chumba kwa chumba, bado choo kipo nje ya vipimo vyetu. Kwa hiyo ni chumba fulani ambacho ni kikubwa. Kama una tepu, vuta tepu, chukua mita 3.6 kwa mita 3.6 utapata jibu. Lakini tuna toilet ambayo ina mita 1.4. Kwa hiyo ni zaidi ya futi 4 iko choo, maana yake inaenda kwenye choo upana inaenda kwenye futi 5. Umeona bwana? Na ukija huku moja kwa moja na kwenyewe nako kuna master kubwa, naweza kusema ndo master ya kwanza, master ya mshua, ambayo chumba chetu nacho kina mita 3.6 kwa mita 3.6, lakini choo chetu huku kina mita 1.6, kwa maana ya choo hiki cha huku ni kikubwa zaidi ya master hii ya huku. Kwa mpaka hapa nadhani mtakuwa mmenielewa kwa tafsiri hiyo, ni ramani nzuri kwa kiwango gani.
Ukitaka majibu zaidi, nimeshaijenga hii nyumba, nenda kwenye YouTube channel yangu, angalia video ya chini kutoka hii, utakutana na hii video nikiwa niko site. Sasa tuhamie kwenye swala zima la BOQ, kwa maana gharama ya ujenzi. Mimi nimeichambua hii nyumba na ninaweza nikakupa gharama za ujenzi, kwa maana gharama za material. Na hii nyumba kutoka kwenye hatua ya msingi, boma, kifusi, kwenye hatua hiyo hapo tuna milioni 13, alafu tuna milioni 12. Kwa hiyo ukijumlisha kwenye msingi ambapo msingi huu utakuwa umeweka kabisa na kifusi inachukua milioni 13. Hii inachukua milioni 13 kwa maana msingi wake na kifusi chake ni shilingi milioni 13. Tukija kwenye boma, kuna shilingi milioni 12. Kwa hiyo utajumlisha kutoka hapa mpaka hapa, maana yake kuisimamisha hii boma utapata jibu la hapa 12 unajumlisha na 13. Kwa hiyo jibu unalipata hapo ni kiasi gani cha fedha ambacho kukamilisha mpaka kwenye boma. Lakini kuna zoezi zima la plasta nje na ndani. Plasta nje na ndani ni shilingi milioni 5. Shilingi milioni 5. Lakini pia kuna gharama ya rangi pamoja na tiles. Nikizungumzia rangi nazungumzia kuanzia skimming mpaka rangi yenyewe. Hapa tuna shilingi milioni 5,500,000. Tukitoka hapo tunakuja kwenye swala zima la madirisha ya aluminium. Kwenye aluminium hapa tuna shilingi milioni 5. Kwenye aluminium tuna shilingi milioni 5. Lakini pia tuna madirisha ya grili. Madirisha ya grili hapa tuna shilingi milioni 1,200,000. Tukitoka hapo tunakuja kwenye swala zima la milango. Hapa tuna milango ya ndani kwa maana ya door. Hapa tuna shilingi milioni 5. Alafu tuna milango miwili ya nje. Milango miwili ya nje kwa maana mlango wa nyuma na mlango wa mbele ambao tuna shilingi milioni 1,200,000. Tukitoka hapo tuna zoezi zima la kupaua. Kupaua tuna shilingi milioni 15. Mpaka hapa nadhani tutakuwa jambo letu tumelimaliza mpaka kwenye hatua ya finishing. Sasa nataka tufanye hesabu na twende sawa, tuangalie hii nyumba mpaka kuimaliza, kwa sababu hii ni full budget mpaka kuimaliza hii nyumba yako yote, na umepata muonekano huu hapa kama ambavyo unavyouona. Nataka twende pamoja tujumlishe, alafu tupate toto ni kiasi gani ambacho kinahitajika ili kuweza kuimaliza nyumba hii. Tuchukue milioni 13 tujumlishe na milioni 12, tuchukue milioni 5 tujumlishe na milioni 5,500,000, alafu tuchukue milioni 5 tena ya aluminium madirisha, alafu tuchukue milioni 1,200,000, alafu tuchukue milioni 5, alafu tuchukue milioni 1,200,000, alafu tuje tuchukue milioni 15. Kwa hiyo nyumba yetu hii ina kosti toto kamili ni milioni 62,900,000. Kwa hiyo nyumba yetu hii ili kuijenga ina kosti milioni 62. Hapo ushapata kila kitu, unatumia pesa hii hapa milioni 62 Na laki tisa nyumba yetu inakuwa imekamilika, kila kitu kuanzia msingi mpaka finishing. Hapo ushamlipa fundi, ushalipa material na kila kitu, nyumba yetu ina kosti milioni 62 na shilingi 900,000. Lakini nisikukatishe tamaa mdau wangu, unaweza kuijenga kidogo kidogo. Ukitajiwa milioni 62 usiogope, unaweza kujenga kwa awamu, unaweza kujenga kwa, inaweza kusema kwa step. Nimepata hela msingi, unajenga, umepata hela ya boma, unajenga, umepata hela ya bati. Na bati ambayo tumesema milioni 15 ni bati ya Vesa, ni bati ya kigae. Kwa hiyo kama hali yako sio nzuri, unaweza ukaikataa hii bati ya Vesa, kwa maana bati ya kigae, ukapiga bati ya kawaida, ambayo ukipiga bati ya kawaida hii inakufa, inacheza mpaka kwenye milioni 7. Umeona ni namna gani ambavyo inakuwa rahisi? Kwa hiyo ukipiga kwenye bati ya kawaida ndani inagawanyika, hii inakuwa nusu kwa nusu, kwa sababu bati ya Vesa kwanza ina gharama, lakini mbao zake zinaingia nyingi, kwa sababu gepu zinazoachiwa za kenchi ni ndogo ndogo. Kwa hiyo unaweza ukashuka huko ukaja kwenye milioni 7 ukafanya jambo lako vizuri. Lakini pia kwa nyumba zetu, kwa sisi wa Tanzania tunavyojenga, aluminium unaweza ukaweka baadaye, umeona bwana, ukaweka wavu wako wa mbu. Tiles unaweza ukaweka baadaye, kuna zoezi la rangi unaweza ukaweka baadaye. Ndio unakuta mtu anakuwa na milioni zake hata 40, milioni 40 na anaingia ndani, kwa sababu kuna vitu anakuwa amevipunguza finishing, baadhi ya finishing amezipunguza, lakini anafanya mdogo mdogo akiwa kashaingia ndani, na huku anakuwa amemkwepa baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba. Mpaka hapo nadhani mtakuwa mmepata elimu ya kutosha kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, lakini ni kuombe mdau wangu, kama utakuwa bado haujasubscribe ufanye subscribe, lakini pia nitoe ufafanuzi kwamba narudia kwa mara nyingine kwamba hizi video zetu za elimu na ujenzi zinapatikana kwenye TikTok yetu ambayo ni Mr House Decoration. Ukienda huko utakutana na video zetu nyingi kuliko ukitizama YouTube, huwa tunaposti mara chache chache sana, lakini kwenye TikTok yetu zinapatikana kwa wingi. Na wewe mdau ambaye unaniona kwenye TikTok, kama unahitaji kuona kazi zangu nikiwa location kabisa site najenga hizi nyumba ambazo nazifanyia BOQ, nenda kwenye YouTube channel yangu, andika Sanuka Media, utaona mambo yote yakiwa yanaendelea huku. Kuna mambo mengi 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 mengi, lakini pia tuna akaunti ya Instagram ambayo ni Mr unaweka underscore house decoration. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.